Hello. Ebana, mambo vipi mwana ulimwengu wa channel ya Mr. Mzawa? Kwa siku ya leo naomba nikukaribishe tena na kukualika katika kipindi chetu cha afya na kizazi. Kipindi hiki kimekuwa kikiruka kila siku muda wa saa 4 asubuhi ndani ya channel ya Mr. Mzawa. Kimekuwa kikizungumzia masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yanahusiana na afya za binadamu pamoja na kizazi. Sasa kwa siku ya leo tupo na somo kwa muda huu wa saa 4 tumekuandalia somo. Somo hili litahusika sasa kwa mama wajawazito. Mama wajawazito wamekuwa na changamoto sana, wamekuwa wakipata kichefuchefu kipindi cha ujauzito. Na kwa nini swala hili ni wakumba sana wakina mama wajawazito? Ili kwa siku ya leo katika kipindi hiki cha afya na kizazi tutaliongelea kwa undani zaidi. Before hatujaendelea, naomba nikualike uweze kusubscribe katika chaneli yetu ya Mr. Mzawa ili siku nyingine tunapokuwa tunaposti masomo kwenye hiki kipindi cha afya na kizazi yaweze kukufikia kwa haraka zaidi. Kitu cha kwanza, kichefuchefu kwa mama mjamzito, huo ni ugonjwa ambao tunaoita ugonjwa wa asubuhi. Kila mama mjamzito lazima apitie hii changamoto. Kwa nini kichefuchefu na kwa nini mkute mama mjamzito isimkute mwanamke au binadamu mwingine wa kawaida? Kwanza kabisa, kichefuchefu hiki sio ugonjwa kama ugonjwa mwingine ambao unatibika hospitalini pamoja na dispensaries. Kwa hiyo hii ni hali tu ambayo mama mjamzito lazima imkute pale anapokuwa ameshaanza kupata ujauzito, pale ambapo mtoto anatungwa ndani ya tumbo lake. Hii inatokeaje hii? Kiufafanuzi zaidi, hiki kichefuchefu kinavyokuwa kinamkuta mama mjamzito. Tunajua kwanza kabla mwanamke hajapata ujauzito, kwanza anakuwaga na defending mechanism ya mwili wake kutokana na bacteria pamoja na sumu ambazo zinaingia kwenye mwili wake. Cha kwanza ni liver. Liver ambayo kwa jina jingine wanaita ini. Ini kazi yake ni kucollect zile sumu zote ambazo zinaingia kwenye mwili wa binadamu. Na sio liver tu, pia tumboni kuna gastric gland. Gastric gland kazi yake yeye ni kuzalisha ile liquids ambayo inaitwa hydrochloric acid. Hydrochloric acid kazi yake ni kukill wale pathogens au bacteria ambao wanaingia tumboni na chakula. Kwa hiyo sasa hii kutokana na ini pamoja na huyu hydrochloric acid wamekuwa wakifanya kazi moja kutatua hayo matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na sumu ambazo zinaingia kwa mwili wa binadamu kupitia chakula. Sasa hiyo kazi pia tunakuja sasa kwa mama mjamzito. Mama mjamzito amekuwa na mtoto tumboni tayari. Kwa hiyo pia mtoto tumboni anatakiwa awe na ulinzi, lakini tumbo la mtoto akiwa anatengenezwa linakuwa ni low sana kuzalisha hiyo gastric juice. Sasa isipozalishwa gastric juice, tutegemee kama sumu itapita kwenye mwili wa mama mjamzito ikapenya kuingia kwa mtoto, basi mtoto atazulika, atakuwa na madhara. Na ile gastric juice ambayo inazalishwa kwa mama mjamzito pamoja na ini zinafanya kazi ya kukili sumu ambazo zipo kwenye mwili wa mama mjamzito na sio kwa mtoto. Kwa hiyo ili tumwekee ulinzi mtoto aliye tumboni, lazima kuna kitu kinaitwa kichefuchefu, lazima kizalishwe kwenye mwili wa mama mjamzito ili aweze kuweka defending mechanism kwa mtoto aliye tumboni. Hicho kichefuchefu kwa nini kinakuwa ulinzi? Kinakuwa ulinzi pale ambapo chakula ambacho anataka kula mama mjamzito kinakuwa na sumu. Muda mwingine anaweza kala chakula ambacho kinakuwa na sumu na sio sumu kwake, aidha kinaweza kikamzuru mtoto aliye tumboni. Kwa hiyo akitaka kula hicho chakula lazima kichefuchefu kitazalishwa pale kwa ajili ya kumzuia asiweze kula hicho chakula, au akila hicho chakula aweze kutapika ili chakula kisimfikie mtoto aliye tumboni. Kwa muda mwingine inapokuwa inatokea, tunakuwa tunaweka ile defending mechanism kwa mtoto aliye tumboni asiweze kuzulika na hiyo sumu. Muda mwingine isipokuwepo kichefuchefu, inaweza ikawa sumu kwa baadhi ya chakula kwa mama mjamzito ambacho kinaweza kikamzuru mtoto aliye tumboni. Kwa hiyo kichefuchefu sio ugonjwa bali ni defending mechanism inayomlinda mtoto aliyeko tumboni kwa mama. Kwa hiyo Hiki kichefuchefu kinapokuwa kinafanya kazi ya kumlinda mama, aidha amekula chakula ambacho kina sumu. Kwa kama amekula chakula ambacho kina sumu kwa mama mjamzito, lazima kitengenezwe kichefuchefu kwa ajili ya kutema mate. Yale mate ya mama mjamzito waga yana collect zile sumu zote ambazo zipo kwenye chakula, kwa mara kwa mara anakuwa anatema ili zinajikusanya ili zisifike. Tukumbuke kuwa chakula anachokula mama mjamzito ni kile chakula ambacho na mtoto aliyeko tumboni anakula, kwa hiyo wanakuwa wanagawana. Kwa hiyo inapokuwa imetengenezwa hicho kichefuchefu, hayo mate yanakuwa na collect zile sumu, yanatoa nje ili zisiweze kumzuru mama mjamzito. Na pia hiki kichefuchefu, mate ambayo yanakuwa yanazalishwa ni ile liquid ambayo hydrochloric acid amemwagika pale tumboni kwa ajili ya kukili wale pathogens pamoja na sumu zote ambazo zimepita kupitia chakula. Kwa hiyo zinajicollect, kwa hiyo kichefuchefu lazima kiwepo kwa mama mjamzito. Hilo swala la kichefuchefu watu wamekuwa wakijiuliza sana, wengine nimekuwa likiwatesa, mate hayakatiki mdomoni, kichefuchefu, tumbo kuchemka. Hiyo ni kwa ajili ya defending mechanism kwa mtoto aliye tumboni. Hiki ni kipindi cha afya na kizazi ndani ya channel ya Mr. Mzawa. Naomba pia nikukaribishe wewe ambaye bado hujasubscribe uweze kusubscribe ili na wewe uweze kujiunga na hii channel ya Mr. Mzawa na kipindi chetu cha afya na kizazi ili uweze kuwa mwanaulimwengu wa kipindi chetu. Naomba nikukaribishe, asante sana. Subscribe pia, tutaendelea tena kwa kipindi kijacho, na hisi ni kesho muda wa saa 4 tutakuwa hapa hapa, tutazungumzia hili swala pia kiundani kuhusiana na afya na kizazi. Tutaongea mambo mengi sana. Karibu sana na kuomba usubscribe, usisahau kusubscribe. Asante sana, naomba nikutakie siku njema.